Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Bana, mjadala mkubwa umeweza kuibuka mitandaoni baada ya kutoka listi ya wachezaji takriban 17 wanaodaiwa kuwa watatemwa ndani ya Dar es Salaam Young Africans na wengine 6 kupelekwa kwa mkopo katika vilabu mbalimbali hapa nchini Tanzania. Huku wachezaji watano tu wakionekana kuwa ndio wanaostahili kubaki ndani ya kikosi hicho cha wanajangwani, huku Dar es Salaam Young Africans yenyewe ikiendelea kutikisa anga la michezo kwa usajili wa wachezaji mbalimbali wa kimataifa na wale wa ndani ya nchi. Wachezaji 17 ambao wanadaiwa kuwa huenda wakatupiwa virago ndani ya Dar es Salaam Young Africans ni kama ifuatavyo. Ni Ibrahim Mohamed ambaye usajili wake uliweza kuzua minong'ono mingi sana aliposajiliwa kuwa uwezo wake hauendani na Dar es Salaam Young Africans. Mchezaji mwingine ni Haji Mwinyi Mngwali, Saidi Juma Makapu, Juma Abduli Mnyamani, Andrew Vincent Dante ambaye ameweza kuzua minong'ono mingi sana mitandaoni kuwa uwezo wake anatakiwa kuendelea kubakia ndani ya wanawajangwani. Mchezaji mwingine ni Thabani Scara Kamusoko ambaye ameweza kuonyesha uwezo mkubwa sana akiwa na timu yake ya Zimbabwe. Mchezaji mwingine ni Pius Buswita, Maka Edward, Pato Ngonyani, Burhani Aklimali, Amis Jocelyn Tambwe, Rafael Daudi Loti, Haruna Moshi Boban ambaye alisajiliwa kwa mkataba wa miezi 6 tu, Jafari Mohamed, golikipa Ramadhan Kabwili, Juma Mahadhi pamoja na Mateo Anthony. Hao ndio wachezaji 17 ambao wanadaiwa kuwa huenda wakamwagwa na wanajangwani hao na vifaa vipya kuingia. Wachezaji ambao wanadaiwa kuwa huenda wakapelekwa kwa mkopo kwenda kuongeza viwango vyao na baadaye kama viwango vyao vitaimarika waweze kurejea ni pamoja na golikipa Klaus Kindoki ambaye tetesi zinadai kuwa huenda katimkia kunako timu ya Singida United, Abdalla Shaibu Ninja, Mrisho Halfan Ngasa, Mohamed Isa Banka, Deus Kaseke pamoja na Gustav Simon. Wachezaji ambao wanadaiwa kuwa ndio watakaobakia ni watano tu, nao ni pamoja na beki Paulo Godfrey, Gadiel Michael, Kevin Yondani, Faisal Salum almaarufu kama Feitoto na Papi Kabamba Shishimbi ambaye tayari amekwisha kulamba mkataba wake wa miaka 2. Wachezaji ambao wanaondoka ndani ya Dar es Salaam Young Africans kwa kusajiliwa na vilabu vingine pamoja na Ibrahim Ajibu anayedaiwa kutua kunako wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club ambaye sasa anasubiri tu kutangazwa kwa kuwa tayari amekwisha kusaini mkataba wa awali. Mchezaji mwingine Heritier Makambo ambaye ametimkia kunako timu ya Horoya ya huko nchini Guinea. Basi hayo ndio mambo ambayo yanaendelea kunako Dar es Salaam Young Africans na tetesi za usajili na wale ambao wanaachwa. Je, wewe mdau una maoni gani kutokana na listi hii inayoendelea kusambaa mitandaoni kuwa hawa wanaachwa, wengine wanaenda kwa mkopo na wengine wanastahili kubakia ndani ya Dar es Salaam Young Africans? Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, tetesi za usajili, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana.